The Story. Katika The Story leo tuko na story ambayo inamuhusu msanii wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Mbwana Yusuf Kirungi. Bana Mbwana Yusuf Kirungi kazaliwa familia fulani hivi, yani tunaweza tukasema familia duni. Mbwana Yusuf Kirungi ama maarufu kama Mbosso Khan, mama yake anayefahamika kwa jina la Hadija Salum Kikali na pia baba yake anafahamika kwa Yusuf Mbwana Kirungi bana. Huyu Mbosso kaisi kutoka kwa babu yake bana, ila jina la Mbwana bana. Mbwana Yusuf Kirungi kazaliwa mwaka 1991 Oktoba 3 uko mkoani Pwani wilayani Kibiti bana. Bana Mbosso Khan alianza kuchipukia katika game la muziki wa Bongo Flava mwaka 2013 akuchipukia katika bendi ya Moto Bendi ambayo ikiyosimamiwa na Mkubwa Fella, ama wengi waliweza kuifahamu kwa jina la ya Moto Bendi na wengine wakisema Mkubwa na Wanae bana. Hii bendi ilianza 2013 na iliweza kuvunjika mnamo mwaka 2017. Sababu ya kuvunjika hii bendi ilikuwa inasemwa baadhi ya wasanii ikiwemo pamoja na Mbosso Khan walisema kwamba ubinafsi wa wasanii mmoja mmoja na kujiona kila msanii ana uwezo wa kujisimamia kuliko mwenzake bana. Hii bendi baada ya kuvunjika, wasanii baadhi ilionyesha kwamba wako katika msimamo imara na kuendelea kusimama na game ya Bongo Flava, kama vile Aslay aliweza kuendelea kuhit na zikawa bana, pakatokea rumors fulani kwamba mara kaiba sijui daftari tuliokuwa tunaandika wote, mara hivi mara vile. Lakini kwa upande wa Beka Flavour vile vile alionekana anaendelea kuhiti vile vile kwa Enoch Bella. Lakini kwa upande wa Mbosso Khan ilionekana amedrop, alidrop kimaisha, alidrop vile vile kiuchumi, alidrop kila kitu, hata kimuziki vile vile, na sababu ya yeye zikampelekea kurudi kijijini na akaanza kujishughulisha bana na shughuli mbalimbali kama vile kulima, kutegemea tena wazazi. Ugumu wa maisha ilipelekea yeye kujihusisha na vitendo ambavyo vya kihalifu bana, kama vile kuuza dawa za kulevya kama vile bangi, kukaba vile vile hivyo, ili kuweza kupata tu ule ulaji. Si kama hali hii ilikuwa inampendeza, hii hali haikuwa inampendeza Mbosso Khan. Baadhi ya nyimbo ashai kuimba kama vile sijui atakubali na nini na nini, hivyo ni vitendo vya kweli bana Mbosso ashai kuvifanya bana. Bwana huyu alivyoweza kudrop alipotea moja kwa moja katika ramani ya Bongo Flava, ila lebo ya WCB iliweza kumtizama Mbosso kwa jicho la pili mnamo mwaka 2018 na aliweza kurudi mjini tena. Alirudishwa na record label ya WCB ambayo inasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz bana. Bana amerudi mjini Mbosso na akawa katika lebo ya WCB akiwa anasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na baadhi ya wasanii ambao walishawishi Mbosso Khan kubebwa ilikuwa ni Rayvanny. Rayvanny ni mtu ambaye alishawishi sana Mbosso Khan aweze kuchukuliwa na Diamond Platnumz bana. Baada ya kurudi mjini, nyimbo ambazo alifanya ikiwa chini ya record label ya WCB ikiwemo kama vile Maajabu, Tamu, Tamba, Picha Yake. Ila hii nyimbo ya Picha Yake bana ina historia fulani hivi ya kuhuzunisha baada ya kumpoteza mpenzi wake ama kipenzi chake, na aliweza kuimba hii nyimbo. Ni baadhi ya nyimbo za Mbosso ukizitizama zina ukweli ndani yake bana. Hivyo bana, mwaka 2020 aliendelea kuwika kwa kasi zaidi na kuweza kufikisha subscribe milioni 1 YouTube bana, na aliweza kusimama miongoni mwa wasanii wanne ambao walikuwa wenye wafuasi hivyo bana. Wasanii wengi bana wa Bongo Flava wana majina mengi makubwa, lakini hawakuweza kufikisha viewers milioni 1. Na yeye Mbosso Khan alionekana amesimama katika mwaka huo katika wasanii wanne top 4 ambao wenye subscribe milioni 1 bana. Na aliweza kutunukiwa tuzo ya Gold Plugin ambayo hii tuzo inatunukiwa na YouTube wenyewe wanagawa hii tuzo bana. Ukifikisha subscribe milioni 1 kama msanii, kama ni nani unaendesha akaunti ya YouTube, unaweza kutunukiwa hii tuzo ya Gold Plug. Bana Mbosso aliachia albamu yake ya kwanza akiwa katika record label ya WCB aliachia albamu inayokwenda kwa jina la Definition of Love bana. Mbosso unamjua bana, na kibarua chake bana cha mapenzi mapenzi, acha. Aliweza katika albamu hiyo kuliachiwa mikwaju kama vile Kiss Me, vile kama Baikoko ambayo hii alimshirikisha Diamond Platnumz, vile vile Kadada alimshirikisha Darassa. Aliachia mkwaju kama vile Sakata akiwa na Master Flavour kutokea nchini Nigeria. Vile vile aliachia mkwaju kama vile Pakua akiwa na Rayvanny. Vile vile aliachia mkwaju kama vile Yes akiwa na Spice Diana bana. Bana aliachia ngoma hizi ngoma nyingi sana sana sana, nyingi sana kama vile na Lia vile bana. Aliachia ngoma nyingi katika albumu yake hiyo. Lakini mwaka 2019 msanii huyu alionekana ameshinda tuzo ya nyimbo bora ya mwaka ambayo alishinda katika tuzo za Hip Hop Award ambayo ilifanyika mwaka 2019. Nyimbo ya Hodari ilichukua tuzo. Bana Mbosso, kwa watoto ambao tunawafahamu, amebarikiwa watoto wawili, kila mmoja na mama yake au watoto. Kama kuna mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Jazz, Mbwana Yusuf Kirungi bana, na mwingine anayefahamika kwa jina la Yunus Mbwana Yusuf Kirungi. Hao ni watoto wa kiume wa Mbosso Khan bana. Mwaka 2022 mwaka umeonekana mwaka wa kasi sana. Kati Diamond Platnumz aliweza kuposti baadhi ya picha na huku akiweka kwamba anakuja anakuja. Hii ilichochewa baadhi ya watu kusema kwamba kama vile kuondoka kwa Rayvanny katika record label hiyo, ikampa pressure bana Diamond na kuanza kumsukuma Mbosso Khan afanye kazi hivyo. Lakini hadi ukichukulia uhalisia sasa hivi katika record label ya WCB ambayo inasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, msanii ambaye anayefanya vizuri kuliko wengine ni Mbosso Khan bana. Alikuwa Diamond anapost anakuja anakuja, lakini tukija kutizama nani anakuja, alionekana Mbosso Khan, na siku ambayo ametambulishwa kwamba anakuja na aliachia kitu ambacho tunaita EP, ambayo ameachia EP inayokwenda kwa jina la Kani. Hiyo EP bana ilianza kutikisa na ikawa inakimbizana bana na albamu ambayo aliachia siku moja, aliachia na Harmonize. Harmonize aliachia albamu, ila Mbosso katika siku hiyo aliachia EP inayokwenda kwa jina la Kani bana. EP ya Kani ilifanya vizuri, lakini hapa siku za mbele imekuja kupitwa na albamu ya Harmonize, lakini si mbaya kwa Mbosso Khan bana. Mbosso Khan kafanya vizuri bana. Mbosso Khan ni mwandishi mzuri sana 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 bana, huyo ndo anaitwa Maromboso. Okay, call me A1 Nigga. Hii makala hii imeandaliwa na Edwin Shayo bana. Thanks for your time. Usisahau kusubscribe channel yetu pendwa ya Nigaz TV. Tukutane vipindi vinavyofuata. Dondosha comment kama unahitaji kuifahamu historia yake ya msanii wako. Dondosha hapo comment zako na tuandikie kwamba ni msanii gani ungependa kufahamu historia yake bana. Thanks for your time. Call me A1 Nigga.